Mpaka ukiacha naogopa kushuka chini zile.
Mm. Mm.
Yani ilikuwa ni kupambana kupambana hivyo hivyo, nikaja kumpata meneja katikati. So chemistry kama nilivyompata yeye, tunaona tukawa tuna match sasa ile nini, tunaongea kazi, yani ilikuwa yani
Mm. Mm. Noma sana. Meneja yuko hapa, anaitwa Jembewani kwenye Instagram.
meneja tia neno hapo. Inabidi atie neno hapo, maana nikiongea mimi hapa tie neno.
Yeah. Jembewani, nakuaje kaka?
So
Yes. Salama kabisa.
Mambo yanaenda lakini. Eh bana, watu umejipata.
Alhamdulillah kaka. Nashukuru.
Noma sana. Ilikuwaje anachouliza Salome?
Unajua mimi naweza sema kwamba ni kama alivyosema Mavokali ni chemist, kwa sababu sisi tumekutana, of course mimi nilikuwa najaribu kuangalia the way ambavyo na push muziki.
Mm. Yeah. Mm.
So nikaona mbona kuna kitu fulani hapa tukiongeza hapa kwa ndugu yangu hapa tutakimbia.
Mm.
Kwa tukaanza kushikana pale. Kwa hiyo tulivyokuja kushikana sasa kuwa team, ndo mapambano mpaka sasa hivi naweza kuyaona.
Mm. Okay, na ile 12,000 ilitoa mfukoni au nauli azima sehemu?
Yeah. No, ile nilitoa mfukoni kwangu kabisa kwa sababu unajua ilikuwa of course alinipigia simu siku hiyo na yani kanipigia simu kahamaki. Hebu tukashoot na nini, akanipa idea, nikamwambia sikiliza. Hii 12,000 acha nikutumie tu. Afu tengeneza hicho chuma.
Eh.
Mimi ngawa simu yenda kufanya kitu gani? Lakini siku ambayo naona video nikamwambia, "Hey, ndio hii 12,000."
Eh. Ndio ile 12,000?
Akaniambia, "Eh." Kwa nikaona okay, ana kitu.
Yeah. Noma sana.
So mlikuwa ni umeneja, ulikuwa ni ushikaji? Kwa sababu kama ukizungumzia hivyo Mavokali naye anasema kwamba alikuwa pecha lolo, si ndio? Eh?
Yes, kwanza
So kulikuwa kuna anakulipa vipi? Kwa sababu tunajua manager kuna kitu ambacho anakipata kutoka kwa msanii. So kwa hali ambayo mlikuwa mnaipitia hadi msanii anakosa 12,000 tu, ulikuwa mna makubaliano gani wewe na Mavokali?
Unajua muziki ni kitu ambacho kila mtu anavyofanya anajua kabisa matokeo yangu yatakuwa ni haya. Kwa hiyo wakati yeye anasukuma gurudumu lake la muziki, mimi sijakutana naye. Mimi nilivyokuja kumuona nikamwambia, ndugu yangu, tukikaza hata kama hatuna kitu, tukikaza kuna hatua tutaifikia baadaye. So tukaanza kuamini kuanzia hapo. Kwa hiyo tuliishi kwenye ile imani kwamba tuamini kitu chetu, ipo siku kitatupa matunda. Kwa hiyo tukaanzia hapo.
Okay.
Yeah.
Baada ya kufanikiwa, ni pesa gani kubwa ambayo umewahi kuipata kupitia muziki sasa, baada ya kupitia haso nyingi zile, kupitia muziki wa Mavokali ambao mpaka leo unajivunia kwamba pesa ya kwanza niliyoishika ni kiasi fulani?
Siwezi kusema nikatoa ile maximum kwa sababu Mavokali amekuwa ni mtu mmoja, kwa sababu mimi siko peke yangu kwenye team, tuko watu zaidi ya 4 5.
Mm.
Kwa hiyo the way ambavyo tunafanya kazi na Mavokali na the way ambavyo yeye amekuwa mtu ambaye anathamini mtu ambaye alitoka naye nyuma huko tulipotoka.
Mm.
Yeah.
Nikianza kuhesabu hapa ina maana nitakuwa sijui hata ni shilingi ngapi kanipatia au ni shilingi ngapi tumeingiza, lakini mpaka sasa hivi ni hela nyingi sana ambayo kijana amenisukumia.
Yeah. Mm.
Good.
Mm.
Yeah.
Sema ile kupata gari milioni 25 afu washikaji wako nao mtaani wakaona tuivunje vioo.
Lakini pia nilikuwa nataka niulize kwa Mavokali. Unajua ukishaanza kumiliki gari unaweza ukapita sehemu hata wale wana ambao ukiwasalimia kwa miguu huwasalimii.
Yes.
Wewe ulifanya hivyo?
Mimi nafanya. Mimi bwana. Unajua yani ukimzungumzia Mavokali, si nikwambie mimi nimekaa sehemu nyingi kwanza.
Mm.
Nyumbani kabisa ni nyumbani Mbagala, unajua.
Mm. Haya.
Sasa kule Mbagala kuu pale, yani mimi ukishuka nyumbani ni mbali chini kidogo.
Mm.
Yani ukianza kushuka pale stendi, ukiuliza tu Mavokali, yani hata mtu mdogo anakupeleka.
Mm.
Kwa ni Mavokali ni mtu ambaye anaishi na poa na kila mtu, yani hivyo.
Okay.
Yani mimi naishi poa kabisa.
Yeah. Noma sana. Walovunja kesi iliendaje ile kesi? Maana naona nalalamika tu bwana, we niko na BMW nikakaa nikasema da kweli muziki huu nilikuwa najua kuimba.
Na amna ni tulifuatilia na bwana meneja hapa, baada ya kufuatilia ni tuligundua ni watu tu.
Mm.
Yes, lakini tuna Arabi tunayo.
Mm.
Ni watu ambao tuliwahisi, tuliconnect dots zao, kwa sababu kuna mambo yetu mwenyewe binafsi, unajua tena vijana.
Yeah. Yeah.
Yes. Kwa hiyo hivyo.
Noma sana. Na kuna ngoma mpya sasa hivi Nale Go.
Yes. Yeah.
Sio kwamba sisi ndio inasikika mara ya kwanza, tangu ilivyotoka tu tuliicheza.
Na.
Hata leo tumeicheza mapema pale DJ ame press play.
Yes.
Tutaisikiliza pia time za baadaye. Before tujaenda sasa kwenye kuzungumzia ngoma, tuje kwenye hii sasa hivi kuna mtindo fulani hivi mnatutisha kupitia Instagram. Eh bana, na ngoma ndani nikiitoa mpaka Januari.
Noma.
Eh bana, mnaniogopesha unajua zile. Yaani mnakuwa wewe pia umesema kwamba bana kila mtu apambane na nini. Vipi yani hivyo vitisho nini ndio mmeamua mpite na njia hiyo kutrendisha kazi na nini?
Naweza nikasema ni mimi nimefanya vile, cha kwanza sio kama kushindana na mtu, lakini nimefanya vile kuipa chachu, yani muziki wetu wa Bongo Flava.
Mm. Yeah.
Kwa sababu unajua unapoipa chachu Bongo Flava kama ile, unamtia hasira hata msanii mwenzao.
Mm.
Au anajiamini nini, ngoja basi na mimi nifanye ngoma kali nitoe. Unajua inapendeza, mwisho wa siku tunaona wa Nigeria wenzetu.
Yeah. Yeah, yeah.
Wapo wengi kwenye sekta yao, yani ukiangalia wa Nigeria hata ukiweta kwenye show Yani ni wanajafu wote wamefanya yani wametoa mahiti ni wote kwa sababu wanafanya kazi nzuri na kutambiana.
Yeah.
So kile kitu ni kuipa tu chachu, kama mtu mwingine anavyosema bwana mimi bwana kitu fulani noma, lakini kuna watu wakisema kitu fulani noma sio kwamba kinakuwa noma.
Mm.
Hapana, ila ni kuipa tu chachu. Na moja pia ya kupata attention, kwa sababu mimi ni msanii. Ukiangalia sasa kipindi ambapo msanii unataka kutoa ngoma lazima ujitafutie attention, unajua.
Yeah, sure.
So sio kuna wengine ndio maana unaona wanaweza wakafanya kiki, wanaenda, lakini kwangu mimi kidogo niliweka tofauti kwenye Nalego. Kwa nikasema bwana hii Julai tutauana.
Mm.
Kwa sababu hata ukiangalia ngoma yangu ya Nalego jamani, sio mbaya, ngoma nzuri. Kwa nini usisifie chako? Kwa sababu anakuambia jisifie kwanza.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Baadaye ndio usifie. Kwa hiyo mimi nilianza kusifia kwanza changu.
Yeah. Mm.
Yeah.
Hapo sasa natamani kujua we ni msanii, kuna kitu ambacho alikiandika Diamond Platnumz kuhusiana na yeye kwamba atatoa ngoma ambazo zitaenda kusimama namba 1 hadi pale mchumba atakapozaa. We kama msanii unapokiona kile kitu kinagonga nini kwenye kichwa chako? Maana mapokeo yako najua ni tofauti na sisi, tuseme tofauti na mashabiki ambao wanashabikia muziki wenu.
Yeah.
Kwa upande wa wasanii kile kitu wewe unakipokeaje?
Kwangu mimi nakipokea vizuri kwa sababu ni chachu kama nilivyosema.
Mm.
Yaani ni chachu kwa sababu mtu akisema kitu fulani lazima naye sasa umshawishi, unajua eh?
Yeah.
Yaani umshawishi kwamba ngoja na mimi nifanye kazi, natamani yani nifike sehemu fulani. Yaani nitakapofanya kazi vizuri nitafika sehemu fulani. Yaani unamshawishi. Unajua hata zamani tunaona tulikuwa tunawashawishi wazazi wetu, walikuwa wanatuambia ukifaulu shule nitakununulia baskeli. Lakini sio kwamba pale muda ule kwamba labda umheshimu, labda maybe ufanye matendo yake anayotaka, lakini amekupa kama kitu fulani.
Yeah. Mm. Yeah.
Unajua?
Motisha.
Yeye mwenyewe naweza nikasema kama tukizungumzia Simba amefanya vile pia, na yeye pia anatamani kuona vijana wanakuja kwa kasi, unajua hiyo kitu yani inaongeza chachu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo naweza nikasema mimi yani nimejisikia vizuri kuona vile, kwa sababu mimi pia inanipa nguvu nizidi kupambana, yani na mimi nataka hata nipate kanafasi basi pale juu.
Mm.
Umtoe pale.
Yeah.
Hamna, sio kumtoa. Sasa kumtoa itakuwa ni sio, yani kukaa tu nafasi nzuri hata top 10 ikae.
Usogee. Yeah. Hata akitoka atoke pia ikiwezekana. Sema kuna yeah, mziki saizi kama kuna zile inaitwa nini face off zile kama ngumi.
Hayo umesema wewe. Yes.
Mnaogopeshana kwanza kabla hujachia kazi, si ndio?
Ni kweli.
Kitu ambacho mimi Mavokali kinafikirisha na pengine kama mtu kinamfikirisha, sound ambayo wewe unaitoa ni sound ya tofauti ambayo watu wana trend nayo na unapata namba kubwa.
Yep. Yeah.
Hicho ndio mimi kinaniogopesha. Unanielewa? Yaani Chino wana man nini nini nini, lakini Mavokali anakuja na njia yake alafu anapata namba kubwa. Hicho ndo ninachoogopa mimi yani.
Yep.
Nini?
Naweza nikasema kama nikarudi tena kwenye swali la kwanza kabisa pale mwanzo.
Mm, mm.
Nilisema kipindi naachia mapopo, I mean Commando, mimi na timu yangu na uongozi wangu tukakaa tukaona, yani tulijua mziki wetu tunataka tuuze wapi na yani wapi ambao tulipata soko la kuuza mziki.
Yeah. Yeah. Mm.
So tukajua kabisa kumbe bidhaa hii tunaweza inauzika.
Mm.
Kwa hiyo ndo hata tukiangalia kwenye Commando tukaja tukatoa Pwipi ikafanya vizuri tena, tukatoa tena Lego.
Mm.
Tunaona kabisa ukiziangalia hizi nyimbo zina flavor kabisa Afrobeat International.
Mm.
Yani ukisikia tu. Kwa hiyo tangu tumetoka kwenye mapopo bado tupo kwenye international, tumeshikilia pale.
Yeah. Yeah, yeah.
Yeah.
Kuna mchezaji fulani hivi yule nani?
Hapo kuna kitu nani?
Kuna mchezaji alikuwa anasikiliza yeah, Sagio ulitoa ile story wewe.
Sergio Ramos.
Ili trend pia.
Yeah.
Yeah.
So kwenye hapo mimi natamani kujua sasa hivi wasanii wengi wanaenda na trending kwa sababu wanasema muziki ni biashara. So kwa sababu ni biashara inabidi uende na trending zinavyoenda. Mavokali hajafikiria kuingia kwenye amapiano?
Amapiano mimi ngoma nazo za mapiano.
Okay.
Lakini naweza nikasema target kwa sababu nilipotoka kwenye mapopo pale, ule ni mziki ambao nimeenda kuuza. Sasa ishakuwa biashara. Kwa hiyo sasa angalia sasa na biashara yako ambayo inakuja tena. Uliowauzia je, hautawakera? Kwa lazima utafutie tena urudi. Yaani hata ukija kwenye kutoa tena ukapa bidhaa nyingine unaona kabisa yes. Kina mapiano ninazo na ngoma mapiano. Yaani na kila aina ya ngoma ninazo.
Mm.
So kwa sababu kuna muda itafikia amapiano itaisha muda wake.
Yeah, sure.
Kama unazo tayari, hizi sasa hivi ndio trending zinavyoenda. Una mpango wa kuzitoa lini?
Hapana, kwa sababu ukisema hivyo kila msanii ana ngoma ambazo, yani mimi nina nyimbo ambayo wewe hujawahi kuisikia na haijatoka na haina mpango wa kutoka.
Mm.
Okay.
Kwa hiyo msanii yani kwamba naweza nikasema vichwa vyetu vinafanya kazi muda wote. Yaani muda wote. Kwa hiyo siamini kwamba kitu ambacho kiko ndani kikali sana muda huu nitashindwa kuandika kitu kikali, kwa sababu nilichokiandika kipo ndani ya uwezo wangu.
Mm.
Kwa hiyo nina uwezo wa kukifanya. Kwa hiyo kama kitapita muda wake na target itakuwa tofauti.